Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, amina. Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma ya Emmanuel Ministries. Leo hii tena nawaletea somo linahusu ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake kibiblia? Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yeyote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumwelekeza, kumfundisha taratibu, kanuni na sheria zake, ili mwanadamu huyo apate kuishi kwa hizo na kumwokoa yeye na wengine, na kumwokoa yeye na wengine. Mpango wa Mungu. Kwa nini unaota ndoto? Na nini maana ya ndoto? Wengi wameota ndoto hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Sikiliza, usidharau ndoto. Wengi wamedharau ndoto, hata yale walioonyeshwa na Mungu, walioonywa na Mungu mambo yatakawapata baadaye, wamedharau na yamewatokea. Sikiliza, usidharau ndoto. Ndoto Mungu anakujulisha, akikuonesha ndoto. Hakuna mtu anayeweza, wala hakuna mtu anayeweza, adui shetani anayeweza kuja kukufafanulia au kukujulisha ndoto. Shetani hana uwezo wa kukujulisha ndoto, kukuletea ndoto akakwambia hii ndoto ameleta shetani, ila Mungu anafuatilia kukulinda. Mipango yote ya shetani anayepanga gizani, Mungu anaiona. Mitego, mashimo na kila vikwazo, vizuizi na kila mabaya anayaona, kisha anachukua mpango ule wa adui gizani anakuletea. Mwanangu, sikiliza, shetani amepanga gizani mpango huu. Sikia sasa, ukitaka nikuokoe ni lazima ujinyenyekeze kwangu Mungu, ujinyenyekeze kwake Mungu, uombe rehema, uombe toba ili akunusuru na huo mpango wa adui, huo mpango aliopanga gizani adui zako au shetani. Sikiliza, leo nakufundisha somo linahusu ndoto. Ukiota ndoto unashambuliwa na kisu, unashambuliwa na visu au kisu. Wapi unashambuliwa na kisu? Usoni, kuna maana yake. Uso unajulishwa kibali chako, kukubalika kwa watu au kwa Mungu. Unashambuliwa wapi? Kichwani. Kichwani inahusu uongozi wako. We, uongozi wako unanenewa maneno ya, kwenye uongozi wako, usiwe kiongozi. Unashambuliwa wapi? Mgongoni. Mgongoni unahusu kazi yako. Tumboni, tumboni kitu unachobeba, maono yako. Ushindwe kuzalisha, ushindwe kuatamia, ushindwe kuzaa chochote, ushindwe kisitokee chochote kwenye maono yako. Ukiona unashambuliwa na visu pia tumboni. Sikiliza, ndoto ukiota kisu, nakwambia unaota ndoto kisu, unashambuliwa na kisu wapi? Wapi unashambuliwa na kisu wapi? Ulipokuwa unashambuliwa na hicho kisu, kazini kwako ulikuwa unashambuliwa, au ofisini kwako, au kwenye huduma yako, au nyumbani kwako, au ni wapi? Umeota hapo eneo hilo uliokuwa unashambuliwa kisu katikati ya watu, au ukiwa njiani, au mahali pengine popote, unashambuliwa na nani? Na kisu wapi? Usoni, kichwani, mgongoni, au tumboni, au miguuni. Miguuni, utayari wako unashambuliwa kwa maneno ya kiwadui na shetani, kutoka kwa adui zako wanalenga kushambulia, kukushambulia usikubalike. Usoni, nimekwambia kibali, usikubalike kwa watu na hicho unachokifanya kwa watu na kwa Mungu, hicho unachokifanya kwa Mungu na kwa watu. Usoni ni kibali chako, unashambuliwa kibali, usikubalike. Ndio maana unakuta mtu anakwambia mimi nikienda sehemu sipati kazi. Hata unakuta mtu yuko vizuri, ana sura nzuri, yuko vizuri, anajipaka wanja, anasuka vizuri, lakini akienda hapati kazi, hapati kazi. Unaona uliota unashambuliwa na kisu usoni, usoni kibali chako unashambuliwa kibali chako. Je, unashambuliwa kichwani? Kichwani uongozi wako unakuta kila muda wewe ni upo katika nani fulani, lakini ukitaka wewe kwenye hicho kikundi, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, wakitaka kuchagua viongozi unashangaa wewe wapo wanatokea watu wanakupinga. Kisu, maneno ni visu, maneno ni visu, ni panga, ni visu. Huyu hatutaki, huyu hatutaki, huyu hatutaki. Kila mmoja anasimama anasema huyu hatutaki. Unahitaji kuomba rehema, kuomba toba, Mungu akuponye, akuwezeshe kukaa vizuri na Mungu ili Mungu akupitishe hapo. Adui zako wamekushambulia kibali, wamekushambulia uongozi wako. Unaota unashambuliwa wapi? Mgongoni. Mgongoni unajulishwa kazi yako, kazi ni kwako, kazi, uwezo wa kufanya kazi. Unakuta mtu sasa amekuwa mvivu tu, hataki tena kazi. Hata akipata kazi kuna mwingine anapita anachukua mbele yake. Yaani mgongoni unashambuliwa na visu mgongoni, unashambuliwa na kisu mgongoni, kazi yako kushambuliwa kazi yako, mkononi, mgongoni. Usipate kazi, usipate kazi. Hatutaki huyu apate kazi. Maneno na adui zako na shetani amekutegea.
Usitoe ili usipokee, usitoe ulipokee mikononi. Ukiona unashambuliwa mikononi, mikononi, kwenye mikono, kwambia unaota ndoto unashambuliwa na kisu mikononi, unashambuliwa, usipokee wala usipokee wala usitoe. Maana anasema atoae hupokea, atoae hupokea. Kwa hiyo mtu aliyeshambuliwa pia mikono, hata utoaji, hata kutoa, kutaka kumtolea Mungu au kutaka kutoa, anakuwa tena hana imani tena, kwa sababu ameshambuliwa tayari mikono yake, ameshambuliwa mikono yake, asipokee hata yeye mwenyewe asitoe, asipokee hata yeye mwenyewe asitoe. Mungu anakujulisha. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 61 mstari wa kwanza hadi wa 10, Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi, Zaburi 64 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10, Biblia inasema hivi: Mungu, uisikie sauti yangu katika malalamiko yangu, unilinde uhai wangu na hofu ya adui. Unilinde uhai wangu na hofu ya adui. Utanificha mbali na shauri la siri. Nimekuambia unaota ndoto, Mungu anakujulisha mipango ya adui zako waliopanga sirini, anakuletea. Shetani anaweza kufanulia ndoto, ila Mungu anachukua ule mpango wa adui aliopanga sirini, shetani na watu wake, na kujulisha kutaka kuokoa. Utanificha mbali na shauri la siri la watenda mabaya, Bwana anasema, mbali na ghasia ya watu wafanyao maovu, walionoa ulimi wao kama panga. Nimekuambia ndimi ni kama panga, maneno kama panga ya kukushambulia wapi? Kichwani, mgongoni, kazi yako au kibali chako, usoni au tumbo lako, maono yako, chochote unachobeba kwenye mafanikio yako, maisha yako, au wapi, miguuni, utayari wako unachouendea. Walionoa ndimi zao, walionoa ulimi wao kama upanga, wamenielekezea mishale yao. Hata ukiona pia unapigwa mishale, maneno mishale yao, wamenielekeza mishale yao, maneno ya uchungu, kukuletea maneno ya uchungu, wanakusema na kusema au hatutaki wewe, unaweza kuongoza kweli? Wewe unaweza kutuongoza kweli? Wanakuletea maneno ya uchungu, panga zao, wamenoa ndimi zao kama panga. Biblia inasema wamenielekezea mishale yao, maneno ya uchungu, kukusababishia upate uchungu, ushindwe kupokea hata kile ambacho Mungu anakusudia upokee. Sikiliza nikwambie, Biblia inaendelea kusema wapate kumpinga mkamilifu faragani kwa ghafla, humpinga wala hawaogopi. Walijifanya hodari katika jambo baya, hushauriana juu ya mitego yao, mitego hutega gizani, husema ni nani atakayetuona? Kumbe Mwenyezi Mungu anaona, ni nani atakayetuona? Hutunga maovu kusema tumefanya shauri kamili kwa siri, na mawazo ya ndani ya kila mmoja wao wamepanga, na moyo wake huwa siri kabisa, wamepanga kwa siri kabisa. Kwa hiyo Mungu atawapiga shabaha kwa mishale, mara watapigwa, atawapiga kwa mishale. Mungu naye atawalenga adui zako, akawalenga adui zako, hao wanapanga mabaya kushambulia kwenye maisha yako, kwenye familia yako, awapige kwa mishale yako. Ndivyo watakavyokwazwa, ulimi wao wenyewe ukishindana nao. Wote waonao watatikisa vichwa. Wote wataona adui zako wameanguka, watatikisa vichwa. Wote wataona adui zako watatikisa vichwa, jinsi Mungu alivyowashambulia. Unaendelea kusoma, ukisoma katika kitabu cha waraka wa Ibrania kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 14, 12 na 13, Biblia inasema hivi kuhusu maneno kama upanga. Mstari wa 4, 12 hadi 13, Biblia inasema maneno, maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu tena lina ukali kuliko upanga. Neno la Mungu hilo uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawa nafsi na roho na viungo vya na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, makusudi ya adui zako waliopanga. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake. Hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele za Mwenyezi Mungu, lakini vyote vi utupu, yani wazi na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo ya yetu, yeye aliye na mambo yetu. Nimekuambia panga, neno la Mungu ni upanga, upanga wa kuhukumu pia adui zako, upanga wa kuhukumu adui zako wanaokupangia kwa siri. Ukisoma pia kitabu cha Ufunuo, Ufunuo kuanzia ule mstari wa kwanza, Ufunuo kuanzia mstari ule wa kwanza na kuendelea, anasema hivi: mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso ya ufalme na ushuhuda wa Yesu Kristo, na alikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu, na alikuwa katika roho siku ya Bwana nikisali. Alikuwa akisali katika sala katika roho ya Bwana, nikasikia nyuma yangu sauti nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonaye uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smyrna, Pergamo na Philadelphia na Sardi.
Filadelfia na Laodikia. Nikageuka nione, ila sauti iliyonena nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nilikaona mtu mmoja mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Naongelea Bwana Yesu alipomuona, kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama theluji. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama theluji. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama theluji, sufu kama sufu nyeupe kama sufu, nyeupe kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kama kwamba imesafishwa katika tanuru, na tanuru ya moto. Najua dhahabu inavyosafishwa. Na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake na wa kuume, na upanga mkali, upanga, nimekuambia maneno upanga, upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake huyo Yesu, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Upanga wa Yesu unaotoka kinywa chake ukahukumu adui zako waliokupangia mabaya, waliokukusudia mabaya, waliokuhusuru. Mungu anakupenda, hujachelewa bana. Ndio maana aliacha mbingu, amesema nimekuja kwa walio wangu kutafuta na kuokoa kilichopotea. Mungu anakupenda, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako Bwana na Mwokozi wako utaokoka. Asante kwa kunisikiza, hata tukapona tena hata wakati mwingine. Mungu akujalia. Amen.